Mtazamaji, tukiwa tumebaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, tunakutana na waendesha bodaboda na bajaji ambao basi walioko katika jimbo la Ukonga Ilala jijini Dar es Salaam, ambao wameomba kujiunga kwenye vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ili kusaidia wao kupata mikopo ambayo basi itawasaidia katika kazi zao, ikiwemo kuongeza bodaboda zingine ambazo zitawasaidia kujiongeza kipato zaidi katika maisha yao. Huyu hapa ni Victoria Robert ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Hayo yamebainishwa na mbunge wa Ukonga Mwita Waitara wakati alipotembelea katika kata ya Chanika na kuzungumza na waendesha bodaboda waliohitimu mafunzo ya udereva, ambapo amewasihi madereva hao kutumia vyema elimu ambayo wameipata, pia kufuata sheria za barabarani ili kuepukana na ajali za barabarani. Waitara pia amewaomba madereva hao kujiunga katika vikundi mbalimbali ikiwemo kufungua SACCOS ambazo itasaidia baadhi yao kupata mitaji na kuweza kununua bodaboda zao wenyewe ambazo zitasaidia kupata riziki wao na familia zao, huku akitoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kusaidia waendesha bodaboda Chanika.
Angalau muungane, kama kwa vipi kata imeungana kata zingine, muwe na uongozi, tukutane na uongozi, tupange mikakati. Mkiunda SACCOS ya kweli mnakopesheka. Mimi nitakachofanya ni kugarantii kwamba hao ni vijana wa Ukonga, vijana waliojiajiri.
Hawa vijana wetu bodaboda ambao ni wa miaka 18 mpaka 30 ndio wameingia humu, wanapata ajali sana. Sababu za ajali zote kwa sababu ya kukosa elimu na kuzembea na kupuuza sheria. Kwa hiyo tunataka kuwapa elimu ili waweze kuwa salama barabarani, alafu vile vile waweze kutii sheria kwa sababu ndio utaratibu.
Akitoa changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo, mmoja wa madereva wa bodaboda amesema amekuwa akikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ushirikiano kati ya kituo na kituo cha bodaboda, na hapa anaelezea.
Kukosa ushirikiano baina ya kituo na kituo, baadhi ya askari kutotunza siri. Pili, unapopeleka pale malalamiko ya kituo chako, mkimpeleka pale mtuhumiwa anakwenda anapewa kumbukumbu ulizoacha pale kwamba ni fulani na fulani ndio wameleta taarifa zako.
Kero namba moja katika jamii, bodaboda wengi wamekuwa wakipakia abiria wakati nyakati za usiku, kutakuwa kuna ubakaji wa aina moja kwenda nyingine. Pili, wizi wa pikipiki. Tatu, tunaibiana sisi kwa sisi pale vijiweni. Kwa hiyo tukaona tutengeneze umoja wetu ambao utakuwa unaweza kusimamia bodaboda wote kuwa na kufuata sheria kwa umakini.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.